Kwa hiyo mimi ni mchawi. Mimi ni mchawi nilomloga kaka yako mpaka kawa kilema, si ndio? Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi nilomloga kaka yako nikimpa dawa mimi atapona, si ndio? Mimi si ndo muhusika? Sina kueleza. Aya, sio kesi. Nisubiri hapa. Baba Karobo, achama mdomo nikupe dawa ili dada yako afurahi. Maana mimi si ndo mchawi wako. Na anaamua kunizalilisha mbele yako sasa. Aya, achama nikupe dawa. Na usiposimama kimlambe.
Stop. Mama Karobo, mbona tumeshazungumza kuhusu hilo? Hivi nyewe wanawake mkoje? Itakuwa ni makosa kidogo ambayo umekusana na mdogo wangu, ndio mnajengeana chuki. Lakini swala la dawa tumeshazungumza mimi na wewe. Hebu irudishe hiyo dawa ndani. Kama huyo Tini na Pascal wakipatikana, wataninywesha na nitasimama miguu yangu. Acha kufuata masuala ya dada. Hebu rudishe hiyo dawa ndani.
Kaka, huyu mwanamke ndiyo mchawi. Amekuloga wewe. Ndio maana hata kikufanyia mabaya kwako unaona kama mazuri.
Koma mwanaharamu wewe. Kama mimi namfanyia mabaya basi njoo kuoe wewe.
Koma wewe. Unaniambiaje kakaangu ndo anioe? Yaani kumwambia makosa ambayo umemtendea unakasirika, si ndio? Kaka, umeona? Kwa sababu nimezungumza ukweli ndio maana amekasirika na kuniambia kwamba unioe. Kaka, hebu niruhusu kwanza nimkate mangumi mke wako.
Usiongee wewe kizibo.
Sasa kaka, kwa sababu kila ninalolifanya kwako unaona halina faida, basi acha niondoke. Na kama nitarudi kukanyaga kwenye hii nyumba yako, labda huo umeachana na huyo ibilisi wako. Huyo ndo chanzo cha matatizo yako. Kaka, wewe hujui tu, lakini mimi akili imenicheza. Okay. Ngoja niondoke mwenyewe kabla hujanifukuza. Ila tu sitokanyaga tena hapa. Shetani asio na mapembe.
We mtoto, naona umekuja moja kwa moja mpaka ofisini kwangu. Na hiyo ndo adabu uliofunzwa na wazazi wako, si ndio?
Samahani mzee, sipo sawa kiakili. Umri wangu ni mdogo, lakini mambo yananikabili ni makubwa sana. Naomba unisikilize, nini kimenileta hapa.
Huyu ni mtoto wa Baba Karobo. Pengine baba yake amekubali kuchinja. Huenda mambo yamemzidia huko. Hebu ngoja nimsikilize.
Ehe, Karobo. Nadhani nimekukumbuka. Haya, niambie nini kimekuleta.
Kilichonileta hapa, nimewafuata Tini pamoja na Pasali.
Wewe nini Tini na Pasa?
Nadhani unajua fika, babangu ni mlemavu wa miguu. Kuna dawa imepatikana na inavyosemekana Tini na Pasali ndio wanaotakiwa wamnyoshe babangu ili aweze kusimama tena. Kwa kuwa hawezi kufika yeye mwenyewe ofisini, ndio ameniagiza mimi hapa.
Pasal na Tini walipata mateso ambayo yaliwanyanyasa sana kisaikolojia. Kwa baadaye waliachiwa huru, lakini kwa masharti mazito kwamba waje kumwomba msamaha baba yako. Hilo jambo walilishindwa, wakaamua kukimbilia Marekani.
He, Marekani? Sasa babangu ataponaje?
Siwezi kukuelezea sana kwa sababu wewe ni mtoto mdogo. Hebu tuende kwa baba yako.
Sawa, twende.
Nilikuwa nasikia mtaani kuwa mume wangu unagawa hela kwa makahaba wastaafu. Kumbe ndo kazi yako.
Kizibo, sio vizuri kuonesha hasira mbele za watu. Wewe unafikiri Nasra atajisikiaje? Hebu subiri tumalize hiki kikao kwanza.
Jamani, mimi sija hapa kwa lengo la kuanzisha ugomvi. Niliitwa tu ili tulimalize hilo jambo lililotokea hapo nyuma. Na ndio maana nimeitikia wito.
Haujaja kutengeneza ugomvi, au sio? Ila unachoweza wewe ni kumpeleka mume wa mtu pembeni, si ndio? Unamchekea, unampa maneno ya heshima, au sio? Mbona unakuwa kimya juu ya haya? Hebu mwache shemeji Kizibo ongee.
Asante sana Shemrufa kwa kuniambia ukweli. Maana nilikuwa naonekana mpumbavu, mjinga na mtu nisiyokuwa na akili. Nisijue kuwa mume wangu alijenga urafiki na mpenzi wa rafiki yake. Leo ndo nimeelewa vizuri.
Jamani, ina maana mnataka kusema mtu asisaidiwe mpaka tuwe na mahusiano, si ndio? Eh? Kwa hiyo mimi kumsaidia Nasra imekuwa makosa, si ndio? Nasra alihitaji mtu wa kumwamini kwake. Hivyo mimi niliamua kuwa kati ya hao watu ambao yeye alikuwa anahitaji. Sasa hapa kosa liko wapi? Kwa hiyo nimefanya makosa kufanya utu kwake, si ndio?
Utu. Utu, au sio? Mpaka kumchekesha mpenzi wa rafiki yako. Hivi mwanangu, unajua wewe ni nyoka? Wewe ni bonge la nyoka, na siku ya kwanza nilikwambia wewe snitch, kunielewa na maanisha nini? Sijui unaona kinachotokea hapa. Afu mwanangu, sawa? Kusema ukweli kabisa, mimi nampenda sana Nasra. Afu wewe mwanangu,
Sasa leo ndo nimegundua kwa nini anakuheshimu wewe malaya mstaafu.
zaidi yangu mimi.
Mnaniona mimi mchafu, msaliti, mharibifu wa ndoa za watu, si ndio? Lakini hapo hakuna hata mmoja wenu anajua mimi napitia changamoto gani kwa sasa. Niliuza heshima yangu kwa miaka, nikatengwa na jamii nzima. Leo hii nimeamua kubadilika, lakini bado naonekana mchafu. Leo ndo najua sometimes bora hata mtu uwe watu vile hawapendi, ili hata kama wakikushutumu uwe vile vile wanapopenda wao. Fashion, asante sana kwa kuniheshimu. Lakini kama uwepo wangu unaharibu maisha yenu, basi mimi naenda.
We, unaenda wapi? Na kama ukiondoka kumfuatilia huyo mwanamke, usije ukarudisha miguu yako hapa.
Kingine cha mwisho, maneno ya dunia duara si mageni kwenye sikio yako. Sifa kuu ya duara ni kuzunguka. Tupo kwenye mzunguko. Zamu yangu ya kucheka inakuja very soon. Utakuja nilipokuwa mimi.
Hivi huyu mpuzi nitamkwepaje? Nilitaka nimwambie mume wangu ukweli, lakini sijui ndo nitaharibu. Sasa amekuja kufanya nini? Au anataka tukaonane kule na amekuja kunichukua kijanja? Ngoja nitaongea naye ili apunguze mazoea.
Wewe Kizito, mbona umekuja bila hata kunipigia simu?
Hujui mimi ni familia kabisa. Alafu sio kila muda napotaka kuja lazima nikupigie.
Wewe Remi, nilikuuliza kwa nini jana ulichelewa kurudi? Uliniambia ulipata dharura na sasa unaondoka. Hujaniambia unaenda wapi? Haya, niambie, unaenda wapi?
Lakini si nilikwambia naenda kwa shoga yangu Kisuzio.
Ah, lasa. Usio mpelelezi wa kila dakika. Ujue mwanamke akikosa uhuru huwa ndoa inakuwa sumu.
Kizito, naona unaongea kama mtu ambaye anajua mengi kuhusu ndoa yangu kuliko hata mimi mwenyewe.
Ah bwana, so tunashauriana. Ni ushauri tu.
Lakini ajabu, tangu Kizito aingie katika mipango yetu ya harusi, Naona kila kitu kinazidi kuchelewa, na wakati mwingine najihisi kama kuna mtu anavuta breki kimya kimya.
Ah, Lasa, hivi unajua Yanga wamemsajili mchezaji mpya anaitwa Mohamed Doumbia. Ni hatari huyo.
Yanga au Remi? Maana Remi ndio kiungo hatari zaidi.
Baby, mimi nadhani niwaache, nachelewa. Baadaye.
Ah, Mr. Lasa, samani naona nachelewa. Naomba niende mara moja nyumbani. Kuna kitu cha muhimu nataka nikakifanye mara moja.
Endapo nikijua ukweli kama kuna mtu anaingilia mapenzi yangu, nipo tayari kuua kwa sababu ya mapenzi.
Karibu sana Mr. Chiko.
Asante sana.
Bila kupoteza muda, mimi ndo nimemtuma Karobo aje mpaka ofisini amtafute yeyote ambaye yuko pale aje naye. Kwa bahati nzuri kakukuta wewe. Nilidhani atamkuta Mr. Nyuki, lakini hata wewe sio mbaya. Kuna jambo nataka unisaidie.
Mi nafikiri hata mimi nilikuwa natamani sana kufika, lakini nisingeweza kuja tu moja kwa moja bila wito, ila nashukuru kwamba umenipa wito, nimeweza kuja. Kwa hiyo kama unavyokumbuka kwamba kuna vitu ambavyo vilitokea ambavyo havikuwa vizuri, lakini nafikiri kwamba tunaweza tukatumia nafasi hii kuvisahau tukaganga yajayo.
Okay. Tunaweza kuyasahau yaliyopita, lakini kwa kutekeleza jambo moja. Hii hali yangu ya miguu nadhani unaifahamu fika. Siwezi kusema kwamba wewe ulishiriki sana hili kunitokea, ila nao wakumbuka kwamba ndio waliohusika ni Pasal na Tini Black. Wao ndo walioninywesha ile juisi yenye dawa mpaka mimi kuparalyze. Japo kwenye cheni tulikuwa wengi na wewe ni miongoni mwao. Kiufupi ni kwamba dawa ya kunitibu ilipatikana. Yeah.
Ilipatikana dawa, lakini masharti yake ni mazito kwamba wanatakiwa wale watu walioninywesha ile dawa iliyonifanya hivi ndo hao hao waninyweshe dawa ya mimi kurudi katika hali yangu ya uzima, ambao ni Tini na Pasali. Kwa nini nimehitaji uwepo wako au uwepo wa mfanyakazi yoyote wa pale ofisini? Nataka nisaidie kwa convince hao watu wawili waje waninyweshe dawa ili niweze kusimama tena.
Mimi nimekuelewa, lakini kwa bahati mbaya zaidi hao watu ambao unawazungumzia hapa sasa hivi hawapo katika hii nchi. Mpaka dakika hii naongea na wewe, hao watu wote wako Marekani.
Naona shida zimetanda, zimekuwa nyingi, nashindwa pa kuelemea. Yani ni tabu, wapi penye afadhali? Kila pakikucha fadhali ya jana, maana kila leo tabu sana.
Aliniambia mke wangu, aliniambia kwamba Tini na Pasali wako Marekani. Sikutaka kumwamini, ndio maana nikamwambia Karobo nipate mfanyakazi mmoja pale ofisini aniambie ukweli kuhusu wao. Itakuwaje sasa kama waliondoka Marekani?
Mimi nina njia moja ya kukusaidia.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu,